Muuza mitumba Afrika Mashariki na mshika fedha za Korea Kaskazini. Mwandaji ni Habibu Hanga, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Watu wengi hawafahamu ni mkasa gani hasa ulitokea mpaka kupelekea Hushpuppi kukamatwa, na wengi hawafahamu kwamba chanzo cha mkasa huo ulianzia hapa nchini kwetu Tanzania. Namna hii, mnamo mwezi Oktoba mwaka 2019 kulikuwa na kijana mdogo wa umri wa miaka 26. Alikuwa amepanga kwenye apartment za Sea Cliff. Kijana huyu jina lake anaitwa Abdulrahman Juma, ama kama ambavyo marafiki zake wengi hupendelea kumuita kwa jina la utani la Akwete. Kijana huyu ni raia wa Kenya na ni mzaliwa wa jimboni Mombasa, japo anafanyia shughuli zake na kuishi kwenye jiji la Nairobi. Alikuwa hapa Dar es Salaam kikazi. Kuna jambo fulani maalum ambalo alikuwa akilishughulikia, na ikiwa mahususi hasa alikuwa na vikao kadhaa na vigogo wa benki fulani hapa nchini pamoja na kigogo mwingine wa kutoka visiwani Zanzibar. Lakini hicho sicho ninachotaka kuongea. Kijana huyu alikuwa hapa Dar es Salaam kwa muda wa takriban wiki mbili mpaka kufika siku hii mahususi ninayoisema. Kwenye siku hii akiwa chumbani kwake pale Masaki, alipokea simu toka nyumbani Nairobi. Simu hii ilikuwa inatoka kwa rafiki yake anaitwa Duncan Okachi. Huyu Duncan Okachi ni senior partner katika kampuni ya uwakili inayoitwa Okach and Partners Advocates. Huyo Okach ni mmoja wa mawakili maarufu sana pale nchini Kenya. Ni design ya mawakili kama kina Kibatala na kina Malia. Okach akampigia simu Akwete na kumweleza kwamba anamuhitaji haraka arejee Nairobi kwa ajili ya kazi maalum. Kazi yenyewe ilikuwa kwamba kulikuwa na mfanyabiashara toka nchini Qatar ambaye alikuwa anatafuta mkopo wa hela nyingi sana kama shilingi bilioni 35 za Kitanzania, dola za Kimarekani milioni 15. Mfanyabiashara huyu Hassan Ali Khaidoz alikuwa anahitaji mkopo wa fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kimataifa huko kwao Qatar. Kazi ya kupata mkopo huu wa fedha alikuwa amempa muhasibu wake anayefahamika kwa majina ya Sanjay Bakshi mwenye asili ya Kihindi. Sanjay alikuwa amehangaika mno kuwasiliana na mabenki chungu nzima ya kimataifa na kuwatumia proposal ya bosi wake kuhusu huo mkopo ambao anautaka bila mafanikio. Katika hizi harakati za kuwasiliana na taasisi za fedha za kimataifa, Sanjay akawasilisha na taasisi fulani iliyopo nchini Ufilipino. Mmiliki wa ile taasisi akamjuza kwamba amelipenda andiko lake, hivyo atamuunganisha na mtu ambaye anahisi anaweza kumwezesha kupata hizo fedha. Huyo jamaa wa Ufilipino akamuunganisha Sanjay na mmoja wa kigogo wa benki ya KCB. Yes, hii Kenya Commercial Bank ya nchini Kenya ambayo ana matawi hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Ndipo huyu kigogo wa benki ya KCB akamshirikisha wazo hili wakili Duncan Okach. Sasa huyu kijana ninayemweleza kwamba muda huu alikuwa hapa Masaki, huyu Akwete ni muhasibu kwa taaluma, na pale Nairobi ana ofisi yake ya masuala ya kihasibu inaitwa West Lord Financial Solutions. Lakini si tu kwamba kijana huyu alikuwa ni muhasibu, lakini japo na umri wake huo mdogo wa miaka 26, Akwete alikuwa ameweza kujenga urafiki na watu muhimu kwenye mji wa Nairobi, na ndiyo maana hata akawa akijuana na mtu kama wakili Okach ambaye pale Nairobi ni big boy haswa. Kwa hiyo simu hii ambayo wakili Okach alikuwa amempigia ilikuwa inahusu hasa kumtaka arejee Nairobi kwa kuwa anahitaji utaalamu wake wa kihasibu kuhusu swala hilo la huyo somo aliyoko nchini Qatar anayetafuta mkopo wa bilioni 35. Akwete akapanda ndege kutoka hapa Dar na kurejea kwao Nairobi. Baada ya kurejea tu jijini Nairobi na kuonana na wakili Okach na yule kigogo wa KCB, ambapo walimfafanulia swala zima lilivyo, Akwete akaanza kufanya mawasiliano na Sanjay, yule muhasibu wa mfanyabiashara wa Qatar anayetafuta mkopo. Akwete akajieleza vyema kwa Sanjay namna gani ofisi yake West Lord Financial Solutions ina mahusiano thabiti na baadhi ya taasisi kubwa za kifedha nchini Afrika Kusini, Uingereza na Marekani, na hivyo ana hakika kabisa ana uwezo wa kumsaidia mfanyabiashara huyo wa Qatar kupata huo mkopo wa shilingi bilioni 35 anazozitafuta. Sanjay akafikisha suala hilo kwa bosi wake Hassan Ali Haidoz, yule mfanyabiashara wa Qatar anayetaka kujenga shule ya kimataifa huko kwao. Akamweleza kuhusu mafanikio aliyoyapata na hatimaye kupata kampuni ya kihasibu ambayo wamemuhakikishia kwamba wana uwezo wa kumsaidia kupata huo mkopo wa shilingi bilioni 35. Wakakubaliana kwamba wakutane siku ya Novemba 12 mwaka huo 2019 jijini Nairobi. Tarehe hiyo wakaonana na kukubaliana masuala yote ya kimkataba, na pia Akwete akabainisha ada dola 225,000 kutokana na huduma hiyo anayowapatia. Na kwa kikao hicho cha kwanza cha siku hiyo wanapaswa kumlipa kiasi cha dola 6,900 kama initial engagement fee. Mwarabu akakubali, mkataba ukasainiwa. Yule Mwarabu akaelezwa kwamba malipo ya ile dola 225,000 atatakiwa kuyalipa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza atalipa shilingi milioni 360 na awamu ya pili atalipa kiasi cha shilingi milioni 160. Yaani kwamba milioni 360 italipwa kabla ya mkopo kukamilika na milioni 160 italipwa baada ya mkopo kukamilika. Malipo yote haya yalikuwa yanatakiwa kufanyika kwenda kwenye akaunti za benki za ofisi ya uwakili ya Okatch and Partners. Kesho yake Mwarabu na muhasibu wake wakapanda ndege kurejea nchini Qatar, wakiwaacha Akwete na wenzake wakisubiria afanye malipo ya ada ya huduma ili waanze mchakato wa kumfanikishia huo mkopo wa bilioni 35. Huyu bwana mdogo akafanya jambo la kipuuzi kabisa. Jambo la kipuuzi kwa sababu lilikuja kusababisha chain reaction, msururu wa matukio mengine mpaka kufikia hatua suala hili kuzua mgogoro wa kimataifa. Akwete akamweleza Mwarabu kwamba ndani ya siku chache kiasi hicho cha fedha kitatumwa kwenye akaunti yake ya fedha nchini Qatar. Kama wiki moja baadaye, Akwete kwa kutumia ujuzi wa taaluma yake ya uhasibu akagushi nyaraka za kibenki kuonyesha muamala wa kifedha dola milioni 15, shilingi bilioni 35 kutoka kwa Barclays Bank PLC jijini London, Uingereza kwenda kwenye akaunti ya benki ya Hassan iliyopo benki ya QNB, Qatar National Bank. Hassan akafurahi na kumshukuru mno, akiamini kweli amepata mkopo kwa mujibu wa hizo nyaraka alizotumiwa na Akwete. Lakini kesho yake Mwarabu alipokwenda benki akakuta hakuna hela yoyote ambayo imeingia kwenye akaunti yake. Akamuuliza Akwete, kulikoni? Akwete kwenye kujitetea akamwambia kwamba ni kawaida kwa kiwango kikubwa hicho cha fedha inahitajika release order ambayo yuko anaishughulikia ili muamala uweze kusoma kule Qatar. Akamwomba ampe siku kama 4 tu ashughulikie. Mwarabu bila hiana akamwamini na kumshukuru, kisha kukubaliana wawasiliane baada ya siku hizo 4. Sasa Akwete akakaa na swaiba wake wakili Duncan Okatch kukuna kichwa cha namna gani wataondokana na hiki kigagaziko, watamalizana vipi na huyu Mwarabu. Kwenye huku kuwaza na kuwazua, na baada ya kumshirikisha swaiba wao mwingine, hatimaye wakapata wazo mujarabu, wazo la namna gani watamaliza hiki kigingi kilichopo mbele yao, na sio tu kumaliza, bali wanaweza wakatengeneza pesa zaidi kupitia swala hili. Rafiki yao huyu akawajuza kwamba yuko mtu ambaye ana hakika kabisa anaweza kuwasaidia kulimaliza swala hilo, na sio kulimaliza tu, bali wanaweza wakatengeneza pesa zaidi kupitia swala hili hili na wakabaki salama salimin wakitumbua hela zao mtaani. Shida ni kwamba namna gani watafanikisha kuonana na mtu huyo, sababu mtu huyo ambaye alikuwa anamlenga alikuwa ni mmoja ya vijana waliofanikiwa zaidi hapa barani Afrika, na kwa sasa alikuwa akiishi Dubai. Na japo mtu huyo anajulikana mno, lakini huwa hana kawaida ya kuonana na watu hovyo. Kwa hivyo wakaanza kupiga simu kwa watu kadhaa ambao walihisi wanaweza kuwasaidia kuwapatia kikao na huyo mtu wanayemlenga wasaidie. Baada ya kupiga simu kadhaa, hatimaye wakafanikiwa kumpata mtu ambaye aliweza kuwapatia appointment Ya kuonana na mtu huyo. Mtu huyu ninayemzungumza jina lake anaitwa Ramon Abbas. Wengi wenu mnamfahamu kijana huyo kwa jina maarufu la Hushpuppi, au kama wengine wamuitavyo Gucci Master Billionaire, mmoja binadamu aliyekuwa anaishi maisha ya anasa zaidi hapo ulimwenguni. Huyu ndiye mtu ambaye waliambiwa kwamba anaweza kuwasaidia. Baada ya kufanikiwa kupata appointment ya kuonana naye, Ramon Abbas akawaeleza kwamba huwa hajadili masuala ya kibiashara kwenye simu, kwa hivyo inabidi wasafiri kwenda Dubai wakamweleze kwa mdomo shida yao. Tazama picha siku ya kwanza ambayo Akwete alionana na Hushpuppi baada ya kuwasili jijini Dubai. Hii hapo. Naamini wengi bado hawafahamu haswa kuwa nini kilimponza Hushpuppi mpaka kukamatwa. Wengi wanadhani ni utapeli tu ulifanya akamatwe. La hasha, chanzo cha kupelekea mpaka anakamatwa kuna mstari hatari sana huyu somo aliuvuka. Masuala yake ya kuwa mtoto wa mjini, vyombo vya usalama vya kimataifa walikuwa wanayajua na wanamuona siku nyingi tu, lakini hayakuwapa interest ya kuwafanya mpaka wamshughulikie. Lakini mwaka 2020 kuna mstari huyu bwana aliuvuka na kufanya sio tu polisi tu bali idara za ujasusi za kimataifa kumshughulikia. Niwadokeze kidogo. Mwaka 2019 benki kubwa zaidi ya kibiashara kwenye visiwa vya Malta inayoitwa Bank of Valletta waligundua kwamba kulikuwa na kiasi cha dola milioni 26 imeibiwa kwa maajabu toka kwenye akaunti zao. Benki haikuwa imevunjwa wala hakukuwa na dalili yoyote ya mifumo yao ya kompyuta kudukuliwa. Walifanya uchunguzi kwa siku kadhaa na walipoambulia patupu ikabidi wapatiwe msaada toka FBI. FBI walipoingia visiwa vya Malta na kuanza uchunguzi kwa muda wa kama siku mbili tu, wakabaini kwamba kulikuwa na dalili ya mifumo ya benki hiyo kudukuliwa na wadukuzi nguli ambao wamekuwa wakiwasaka kwa muda mrefu wanaoitwa Lazarus Group. Idara za usalama za Marekani walikuwa wanaamini kwamba Lazarus Group ilikuwa inafadhiliwa na nchi ya Korea Kaskazini kupitia ofisi inayoitwa Bureau 39, kamati ya fedha ya chama tawala cha Korea Kaskazini kinachoitwa Hanja. Hawa Bureau 39 kazi yao ni kutafuta fedha za kigeni kwa ajili ya nchi yao, haijalishi fedha hiyo inapatikana kihalali au kwa magendo. Katika hizo harakati za kutafuta hizo fedha za kigeni, ndipo wakaunda kikundi cha wadukuzi nguli kilichobatizwa jina cha Lazarus Group. Kikundi hiki kazi yao ni kudukua mifumo mbalimbali ya kompyuta duniani na kuhamisha fedha kimagendo. Japokuwa FBI walibaini kwamba Lazarus Group walihusika kwenye kudukua mifumo ya benki hii, lakini kulikuwa na jambo moja la ajabu ambalo halikuwa sawasawa. Ilikuwa ni ajabu sababu FBI walikuwa wanazijua mbinu za Lazarus Group na kwa kiasi fulani walikuwa wanajua namna gani ya kudhibiti udukuzi wao. Kwa mfano, 2016 hawa Lazarus Group walikuwa wamedukua mfumo wa SWIFT wa Benki Kuu ya Bangladesh na kufanya transfer ya dola bilioni 1. Lakini FBI waliweza kurecover kiasi kikubwa cha fedha hii kutokana na kuzifahamu mbinu za Lazarus. Sasa ni akili gani mpya ambayo Lazarus Group wameitumia kuwafanya washindwe kujua safari hii wamedukuaje mfumo wa benki hiyo ya Malta na fedha zimetolewaje? Sasa sitaki kumaliza uondo wote hapo, nifupishe tu. Wakiwa kwenye uchunguzi huo, kuna bwana mmoja anaitwa Ghalib Al-Omar, raia wa Canada mwenye asili ya Kiarabu. Alikuwa amekamatwa kwa mashtaka fulani mazito. Sasa kwenye kutaka punguziwe adhabu, akaviambia vyombo vya usalama vya Canada kwamba anajua namna gani FBI kuna kesi na watesa kuhusu kuibiwa kwa fedha nchini Malta na wanashindwa kupata majibu. Akaahidi kwamba anaweza kuwasaidia kutengua kitendawili hicho kama tu atapunguziwa adhabu. Wakakubaliana naye. Maafisa wa FBI wakatumwa Canada kwenda kumhoji Ghalib. Ghalib akaeleza kwamba miezi michache iliyopita alisafiri kwenda nchini Vietnam ambako alikutana kwa siri na watu fulani wenye asili ya Korea Kaskazini. Watu hawa walimpa tenda kumtafuta mtu nguli mwenye uwezo wa kuficha fedha na mwenye uelewa wa kipekee juu ya masuala ya kibenki kimataifa. Wakorea hao wakamweleza kwamba wanamhitaji mtu huyo kwa ajili ya kazi maalum. Ghalibu akapasua jibu kwamba Tenda hiyo yeye akaitoa kwa kijana wa Kiafrika anayeishi Dubai ambaye alikuwa anamjua unguli wake kwenye masuala ya kibenki kimataifa na utakatishaji fedha. Kijana huyo ni Ramon Abbas Hushpuppi. Ilikuwa ni taarifa ya ajabu na kushtua, lakini taarifa hii ikapelekea shirika la uchunguzi la FBI wakashirikiana na idara ya kijasusi la CIA, idara ya ujasusi ya Falme za Kiarabu, kuunda operesheni mahususi ya kishushushu iliyoitwa Operation Fox Hunt 2 ambayo ilimlenga Hushpuppi. Itaendelea sehemu ya pili. Imeandaliwa na Habibu Hanga. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Asante.